Nataka niwajibu vijana ambao wanajiuliza na mnakubaliana na mashetani ya kwamba oh, siku hizi hakuna bikira, hakuna bikira, hakuna bikira. Hizo ni kauli za mashetani. Katikati ya watu walioharibika, Bwana anajisazia watakatifu. Katikati ya mabinti wa hovyo, Bwana anajisaidia wanaojitunza. Na wewe binti yangu utakuwa mmoja wapo katika jina la Yesu aliye hai. Katikati ya dunia iliyoharibika, Bwana anajisazia. Ndipo Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akasema, Bwana, nimebaki nabii peke yangu nisiyepiga magoti kwa Baali. Bwana akasema, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti kwa Baali. Bwana anajisazia watu magugu. Bwana anajisazia watu magugu ambao watatembea katika utakatifu. Haijalishi watu wanatenda dhambi kiasi gani, lakini nataka niseme Bwana anajisazia, na wewe ukawe mmojawapo. Piga makofi kwa Yesu kama utakuwa mtakatifu. Sema amina, haleluya. Yes. Kwa hiyo Lutu katikati ya Sodoma na Gomora, bado mbingu zilimuona kwamba ni mtu mtakatifu. Katikati ya maovu ya Sodoma na Gomora, bado mbingu zilimuona. Moja kati ya tabia ya Mungu, Mungu huwa hamwadhibu mtu mbaya pamoja na mwema. Sio kama walimu wetu. Yaani mwalimu anakuja darasani, anakuja nyie darasa mnapiga kelele. Mwalimu mwingine ulikuwa umetulia maskini hata umesinzia. Akija mwalimu sasa, walimu bwana nao. Akija mwalimu, haya simama juu, mimi nimesikia kelele, weka mkono. Wa kuweka mkono anaweka mkono, wa sisi huku fimbo fimbo, hujapiga kelele, ulikuwa kimya. Hukumu za wanadamu hazina haki. Wanadamu wanasomba somba wote, tupia ndani, kamata, weka ndani, tupia ndani. Unakosa unalokosa, weka ndani, huko ndani. Na wanasema kabisa kuingia ni rahisi huko ndani, kutoka sasa ni issue. Wanadamu hawana hukumu iliyo haki. Mbaya na mwema wanamhukumu pamoja. Niliwaona wafungwa mahali wakifanya kazi, nilipoangalia niliwahurumia. Ukiwatazama unaweza ukawaza kwamba wote ni wauaji, wote wamefanya mabaya, ndio maana wamevaa mavazi ya njano. Lakini ukweli ni kwamba wako wasio na hatia na wako gerezani, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Mahali pekee ambapo panawaleta wema na wabaya ni gerezani. Gerezani wanakuja wema waliokataa kutenda mabaya mbele ya wabaya, wakaonekana wabaya kwa wabaya, wanapelekwa gerezani. Watu wema kama Yusufu alivyokuwa anajikuta yuko gerezani na watu wabaya wako kule. Hukumu ya wanadamu haina usahihi, lakini hukumu ya Mungu ina usahihi. Mungu hamhukumu mbaya na mwema pamoja. Mungu hawezi kukupiga wewe kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine. Anasema baba hatachukua dhambi ya mwanae na mwana hatachukua dhambi ya baba yake. Kila mtu atachukua furushi lake yeye mwenyewe. Sema amen, haleluya.